Na mimi ninayo Qur'ani kama ilivyo kwake. Kweli baadhi ya kundi la watu wa kabila lake wakamuunga wengi mkono, wakasema yule mtume wa kabila la Quraish, wa kabila la Mudhar, ni mtu mkweli na ni mtu bora sana, lakini huyu wa kwetu, huyu wa kabila letu, huyu Musailima, pamoja na kwamba ni mwongo, lakini tunamuunga kwamba huyu ni mtume katika mitume wa Mungu. Basi mtume akaandika barua akampa Habib ibn Zaidi, peleka hii barua kwa Musailima kumuonya kwamba aache madai hayo, kwa sababu anawapotosha watu katika njia iliyokuwa ya haki. Habibu ibn Zaidi akachukua barua ile akaenda nayo mpaka kwa Musailimatul Kadhab. Aliitwa Musailimatul Kadhab, Musailima mrongo sana, kadhab katika wazni wa faali, mwongo kabisa huyo, alijitia utume. Peleka barua hii kwa Musailima. Kweli kijana yule akachukua barua ile akaenda mpaka kwa Musailima. Alipofika akapokelewa. Alipopokelewa na Musailima, Musailima akaita baraza lake la watu wa karibu katika wasaidizi wake, katika wale wazee wengine washauri na serikali yake kiujumla, kwamba njoeni, kuna ujumbe umetoka kwa Muhammad tusikie. Basi ni kweli wakakusanyika. Walipokusanyika wakakaa mbele ya Musailima kumsikiliza amekuja na ujumbe gani. Ujumbe aliopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa Musailima, acha madai yako hayo ya kudai kwamba wewe ni mtume katika mitume wa Mungu. Mimi ndio mtume wa mwisho na hakuna baada yangu mtume mwingine. Musailima alipoyasikia yale maneno akamuuliza Habibu ibn Zaid, atashhadu anna Muhammadan rasulullah, wewe bwana uliyekuja kuleta hii barua, nikuulize swali, wewe unamkubali kwamba huyu Muhammad ni mtume wa Mungu? Faqala Habibu ibn Zaid akasema, naam, mimi nakubali kwamba Muhammad rasulullah, huyo ni mtume wa Mungu. Musailima aliposikia maneno yale, fatamayaza Musailiman ghaidha, Musailima akachachamaa kwa hasira, jazba imemkamata kuona mtu anakubali kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, alafu yuko mbele yake, alafu yuko chini ya hima yake, alafu yuko kwenye mji wake. Waqala, akamuuliza tena Musailima anamuuliza Habib swali lingine la pili, watashhadu anni rasulullah, na je unakubali kwamba mimi ni mtume wa Mungu? Hilo unalikubali? Umesema Muhammad ni mtume wa Mungu, je na mimi Musailima ni mtume wa Mungu? Qala Habibu fi sukhriyatin lamia, Habibu akasema kwa dharau, kwa dharau kubwa kabisa, akasema inna fi udhunayya samama an samai ma taqul, masikioni mwangu kuna uziwi, sisikii unachosema. Hebu rudia, umesemaje hapo? Hawa ndio masahaba wa Mtume Muhammad, yuko mbele ya makafiri, hakusita na kuyumba katika imani yake. Akamwambia, umesemaje vile? Wewe ni mtume wa Mungu? Akamwambia, masikioni mwangu mimi kuna uziwi, sisikii unachosema, rudia tena maneno yako. Alipomuuliza Muhammad ni mtume wa Mungu, akasema ndio. Alipomuuliza mimi je ni mtume wa Mungu, akasema sisikii, kuna uziwi, kuonyesha yale maneno hayakubali, madai yale ya uongo hayakubali kwamba wewe sio mtume wa Mungu. Wamtutia wajhu Musailima, ukabadilika rangi uso wa Musailima kwa hasira na jazba, kwamba mimi nadhalilishwa kwenye kasri langu, utawala wangu, alafu mtu anakuja kunipinga mimi sio mtume mbele ya watu wangu. Basi hasira ikampata yule bwana, uso ukabadilika, wartajafat shafatahu, mdomo wake ukacheza kwa jazba, hanaqan. Waqala lijalladihi, akamwita yule mtia bakora wake, yule mtu anayeadhibu Katika watia bakora wa Musailima akamwita, njoo bwana, akamwambia iqta qit'atan min jasadi, kata kipande katika mwili wa huyu Habibu ibn Zaid, katika mwili wake kata sehemu kidogo. Kwa yule bwana akakata mwili wa Habibu ibn Zaid. Alipokatwa Musailima akarudia mara ya pili, thumma aada Musailima alayhi suala nafsahu, Musailima akarudia swali lile lile la pili na kuuliza tena kwa mara nyingine, unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu? Habibu akasema nakubali Muhammad ni mtume wa Mungu. Swali lingine, unakubali mimi Musailima ni mtume wa Mungu? Habibu akasema masikioni mwangu kuna uziwi, sisikii unachosema. Musailima akamwambia yule mtia bakora yake, akamwambia kata tena sehemu nyingine ya mwili wake, katika kipande cha mwili, mpaka roho yake ikamtoka. Ndani ya kinywa cha Habibu ibn Zaidi halikutoka isipokuwa ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliendelea kukiri kwamba Mtume Muhammad ni mtume kweli, wewe sio mtume kweli, wewe mwongo. Swali kwa sisi wa leo, madai ya wanaodai kwamba ni mitume katika zama zetu leo wamo hawamo? Jibu ni kwamba wapo. Mbona sisi Waislamu ndio tunaongoza kwenda katika makundi ya watu hao wanaodai kwamba ni mitume na aliyekuwa tunajua ni makafiri, na kwenda kutaka tiba zao huko. Watu wakasema kuna mtume fulani anaitwa Mtume Mwamposa, jina lenyewe limekaa hivi la Kibantu. Nasema Mtume Mwamposa anaponyesha watu, na mtu aliyesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah, kisha akachukua njia akaenda akiamini anaenda kupata tiba, akaacha Qur'ani yake tukufu, akaacha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mazingira kama hayo, hatuwezi kupata radhi za huyo Mungu, hatuwezi kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka tupite njia walizopita waliofanikiwa. Waliofanikiwa ni maswahaba, hao ndio kioo chetu. Tunapojipima sisi katika amali zetu, tuwatazame watu kama hawa. Lakini leo zimekuja baadhi ya kauli za uongo zikituambia wasanii ndio kioo cha jamii, wasanii ndio kioo cha jamii. Tunaambiwa hivyo kwamba sisi wanajamii tujifunze akhlaqi, tabia, nidhamu, adabu kwa watu kama hao. Ukiwatazama hawafai kwa thamani hata kwa nzi. Lakini sisi Waislamu tunaambiwa hawa ndio tuwaige na kuwachukua, tukaihama Qur'an. Leo kila nyumba ya Muislamu, sisemi mengi, watu wote wanafahamu mazingira tunayoishi leo. Nyuma kidogo tukihadithiwa na baadhi ya sehemu tumeona ilikuwa wazee katika mitaa ya nyuma huko, wakati hawa wazee wetu kina Mzee Saidi wanakuwa kuwa wakiwa vijana, enzi zao ilikuwa mashehe na Waislamu kila baada alfajir ikimalizika, ukipita nyumba ya Muislamu unasikia asubuhi inasoma suratu Yasin. Mzee amekaa na kitabu chake, si mwanamke, si mama, sio mtoto, sio binti. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka la minal mursalin. Ikisoma Qur'ani katika nyumba ya kila Muislamu. Nyumba ya pili ukienda, hodi mzee fulani, utakuta Qur'ani inasoma. Hodi mzee fulani, utakuta Qur'ani inasoma. Leo mbona majumba yetu si hivyo? Na sisi ni ahlu shahada. Kwani tuna matatizo gani? Matatizo ni kwamba ulimwengu uko ndani ya vifua vyetu na ulimwengu uko kwenye macho yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na hali hii. Huyo ni mmoja katika masahaba. Wa mwisho ni huyu mwanamama anaitwa Ummu Sulaim. Huyu mwanamke alifiwa na mume wake. Baada ya kuifiwa na mume wake, kuna bwana mmoja anaitwa Abu Talha al-Ansari. Huyu alikuwa kafiri. Aliposikia huyu Ummu Sulaim amefiwa na mume wake, Abu Talha akaenda kupisha hodi kwa Ummu Sulaim, akamwambia, bwana, nimekuja nimevutiwa na wewe, natamani sana nikuoe, unanikubalia? Huyu Ummu Sulaim ni Muislamu, huyu Abu Talha sio Muislamu, ni kafiri. Yule mwanamke Aliposikia maneno yale, akiambiwa na Abu Talha. Huyu Abu Talha kwanza alikuwa ni mtu mwenye nafasi, maana yake alikuwa na uwezo wa kimali, uchumi ulikuwa ni mkubwa, na ilikuwa ni katika watu wachache wanaohesabiwa kwa utajiri katika mji wa Maka. Lakini yule mwanamama aliposikia maneno yale kwa Abu Talha akamwambia, inna mithlaka ya Aba Talha la yuradu, mtu kama wewe Abu Talha hakataliwi kuoa. Una na mali, una nafasi, una heshima katika mji huu, utakataliwa kuoa kweli? Haiwezekani. Lakini lan atazawajaka fa anta rajulun kafir, lakini ninachosema mimi siwezi kuolewa na mtu kama wewe kwa sababu wewe ni mtu kafiri. Mimi Muislamu, wewe kafiri, huwezi kunioa. Imani ya mwanamke wa Kiislamu leo.